Anaenda kwa friji anafungua la kwanza, akatoa soda, akaingia ya pili, akatoa juisi, akaingia ya tatu, anatoa vikorombezo vya watu we. Wamewekewa kila kitu juu ya meza, wamewekewa kila kitu kwenye mambo yote pale yapo. We unanangananga vitu vya watu, una hela ya kununua wewe eh? Yamemkuta ya kumkuta mwenzenu usiku wa jana, ameng'ang'ana na friza haiwezi kuifungua, kang'ang'ana na friji haiwezi kufungua bila kuuliza, maana mwenyewe yupo huko kwenye garden anachoma nyama na watu, sijui anafanya nini, anakanga kanga vitu ili mwaka mpya ukifika tu avuke vizuri salama. Ye kauvuka na umbea wake ndo uliomchongea, kauvuka na balaa, kang'ang'ania mlango wa friji. Kama hujui siulize jamani, unang'ang'aniaje mlango wa friji ya watu eh? Friji kaing'ang'ania, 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 mwisho mlango wa friji umemwangukia bwana yule. Kwa jina tutalibana kuhofia usalama. Hey! Mlango wa friji puu umemwangukia, naye mwenyewe kapata majeraha. Watu hey, hey, jamani, bado dakika kidogo tu tuvuke mwaka, kwani inakuwaje hii jamani? Mbona mnapenda kuwa vimbelembele? Watu wakifanya hivi, uko chini ya mlango wa friji, chini ya mlango wa friji, yuko chini ya mlango wa friji jamani, mwenzenu akaokolewa, fanya first aid na vidonda, kaingia mwaka na vidonda hivi sasa, na kesho maduka akifunguliwa analipa friji la watu. Amepata hasara kwa kimbelembele chake, ameumia kwa kimbele. Siulize, kwani ukiuliza friji inafunguliwaje? Kwanza wewe umefika, wewe unanangananga vitu vya watu, inahusu? Basi wenye tabia kama hizo mukome, maana yatawapata ya kuwapata kama huyu mwenzenu. Komeni wanawakukoma, mukifika ulizani jamani. Hey, mwenzenu yamemkuta mwaka ameuona kama nini vile, amekiona kimbembe.
Mambo hufanyika na matukio hutokea. Usikose kusikiliza HabariNyepesiNyepesi kila siku katika mirindimo ya Kimwambao.